Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na una share ndio wa kwanza kupata the next episode. Naam, hii ambayo inafuata ni habari ya kusikitisha sana ambapo kijana kutoka Bamburi alikuwa anaenda kustiri mwenzake kule upande wa Majengo, lakini sasa mambo yakamgeukia ambapo kulikuwa na wizi ambao unafanyika kule, uhuni ambao unafanyika, kisha akageukiwa yeye na wenzake, ikasemekana wao ndo wameleta huo wizi na wao wanaishi kule upande za Majengo, na ili hali yeye haishi Majengo, anaishi Bamburi. Kijana huyo alijaribu kujielezea, lakini watu hao hawakuelewa, na inasemekana waliomfanya hivyo ni wale wakora ama wahuni wa upande wa Majengo ambao walikuwa wanajaribu kuziba pengo lao ili wasijulikane. Hizi hapa video nimekuwekea, tafadhali tizama, usisahau kusubscribe na kushare, halafu make sure una share kwa watu wengi, ndio habari ifikie watu wengi. Kitendo kama hicho tukilaani vibaya, isije ikafanyika kwa mtu mwingine. Ni habari ya kusikitisha sana. Make sure una watch na una subscribe, usisahau kusubscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. E bwana, hapa leo nimemfuata ndugu yangu. Huyu ni ndugu yangu mnavyomuona hapa eh. Amepatikana na huu msiba wa juzi ambao umepakazika vibaya kwamba yeye ndo alikuwa kwa mwizi, yeye ndo alikatwa mkono, alikuwa ndio mwizi. Leo nimemfuata baada ya kujua jana kwamba alikuwa ni mtu fulani, baada ya kutajiwa tumetoka sehemu moja kabisa, ni jirani, milango yetu inaangaliana kabisa, kwa sababu tangu watoto yani tumepoteana kwa muda tu kwa sababu ya harakati za maisha. E bwana Ahmad, hemu jaribu kutueleza ni ilikuwaje brother?
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.
Sauti. Naam.
Sisi bana tumetoka Bamburi na ndugu yetu ndo alikuwa amepata kifo, ilikuwa ni marehemu, ndo tumekuja kumzika hapa Kikoani.
Mkoani.
Naona sasa harakati ya kumzika pale, kuna vijana wa kutoka pale kwa kuchinja mbuzi pale walikuwa wakiingia wakitoka, wakiingia wakitoka. Tulivyomaliza mazishi, kuna vijana watatu pale wa Majengo ndo walikuwa wanabifu na wao. Sasa walikuwa wanawafuata wale vijana wa Majengo, mmoja ndo akatoa panga, mmoja katika kijana wale watatu wale wa Majengo, mmoja akachukua panga akamdunga yule, akachukua kisu akamdunga yule mmoja yule wa hapo Kitaruni.
Ndio.
Kumdunga pale Kitaruni, ikabidi wale vijana wawili wakakimbia kwenda maskani yao hapo Kitaruni, wakaitana wawili waingie hapo ndani hapo mazishini, lakini wakija walikuwa ndo wameenda itana kule maskani yao.
Ndio.
Si tukifika pale Memon kama twaja zetu hivi Bamburi hapo Memon hapo kwenye hiyo roundabout ya Memon hapo katika ule msikiti ule, jamaa ndo ametokezea mmoja anaitwa Abu, anasema hawa pia walikuwa wako katika ile grupu ya watoto wa Majengo, hawa pia watoto wa Majengo.
Naam. Ndio.
Sisi tukamwambia sisi sio Majengo, sisi ni wa Kiembeni Bamburi, Kiembeni mwisho wa Bamburi huko.
Ndio. Naam.
Jamaa hakutaka kunini, akanipiga bakora ya mgongo kama unavyoona hii bakora ilikuja hivi kanini, nika lose control bike, nikaingia kwa tuktuk, nikaingia tuktuk na hedo nani na nyuma, kuigonga tuktuk nyuma, pikipiki kaanguka.
Ndio. Naam.
Kuanguka tulikuwa tuko watu watatu, kijana mmoja alikuwa ameachwa na pikipiki, ikabidi mimi ndo nikamwambia pikipiki yangu tutarudi sote watatu mpaka nyumbani Bamburi tukale chakula, maana tumeambiwa huko kwa mazishi tukishamaliza kuzika twende tukale chakula, alafu kila mtu ashughulikie mambo yake.
Naam. Ndio.
Kufika pale jamaa bana alivyotuona ndio yule mmoja akasema, wale pia ni wa Majengo wale pia walikuwa katika ile group ya kuzika kule ndani, wakatuchenjia pale.
Naam.
Sasa kutuchenjia huo kunipiga hiyo mboko, ndio ile bike ikaanguka, kianguka yule mwenzangu akampiga sana mwamboko, mimi nikainuka na huyo mwenzangu mwingine, sisi wawili tukaanza kukimbia na hiyo njia ya university, hiyo njia ya university ya Memon hiyo, tuelekee university ya Kikoani, twende ile stage ya Makadara pale hospitali, tupande gari twende Bamburi ama twende police station, ilikuwa twende tukaandikishe.
Ndio. Ya Kikoani. Ndio. Ndio. Naam.
Jamaa bana wakachukua pikipiki yangu wakatufukuza na pikipiki, kwa sababu sisi tulikuwa tukikimbia, mimi na rafiki yangu huyo mmoja, tulikuwa tuko watatu. Mmoja aliingia kwa duka, hiyo harakati ya kupigwa akaingia kwa duka.
Ndio.
Sisi wawili tukawa tukimbia tukienda stage tupande gari Turudi zetu kwetu Bamburi.
Stage. Ndio. Naam.
Unaona, kwa sababu hatuwezi mambo yao kupigana na mapanga, wala sisi tulikuwa tujui hizo bifu zao zimeanza vipi na vipi.
Wakawafuata. Naam.
Unaona, jamaa bana akatufuata na nyuma huko, wakitufuata nayo pikipiki yangu wamebebana watu watatu, kuna mmoja huyo ndo leader wao, yeye ndo alikuwa anaendesha pikipiki yangu, maana pikipiki niliacha na ufunguo hapo. Akaendesha hiyo pikipiki yangu mpaka pale ile sehemu tuko hapo, ile tukikimbia hapo hiyo side ya university mbele, kama tuelekea hizo shule hizo za Kikoani, Mbeheni, Bondeni.
Kikoani, Mbeheni, Bondeni. Naam.
Kwa hizo karibu na hizo magari za kubeba maiti hizo za Kikristo hizo za black hapo.
Ndio.
Kuna jamaa kachiri hapo ndo. Kuna kibanda cha kachiri pale, huyo jamaa anauza kachiri pale kama unavyoona. Sasa jamaa kaniandarest akaniweka ukutani, wenzake wakashuka, kushuka kwa ile bike, alafu na wengine hao walikuwa kwenye hiyo tuktuk wakashuka wote, wakapanga foleni, wanangoja mimi nitareact vipi, nitaamua vipi.
Ndio.
Nikamwambia jamaa, imi mbwa kwenu, imi ni ngunya mwenzenu wa kutoka Amu, sio kunifanya hivi.
Naam.
Jamaa akasema, usinene kichu, usinene kichu, na panga ndo hilo lilikuwa laja kwenye mkono. Nikamwambia basi, mimi ndugu yenu, msinipige, ile na kinga hivi. Jamaa ndo akanikata mkono, akanikata na hapa na shikio.
Naam.
Hii ni panga moja unavyoona, ile kuhepa na unaona, akanikata mkono, mkono changu kaa kimeanguka hapo chini.
Ndio, ndio.
Wenzake wako hapo wamepanga foleni, lakini hawataki kunipiga, ni ile design yani kama nitareact kitu watanipiga mobu, lakini sasa mimi siku react kitu.
Kama guard.
Mungu tu aliniambia nishike mkono wangu nikimbilie tu hospitali.
Naam.
Lakini mbali na hiyo, ile kiganja cha mkono kilivyoanguka chini, kimeanguka hapo mbele yake, akaniambia okota mkono wako, okota.
Naam.
Alikuwa anataka niokota nikate kichwa. Unaona?
Naam.
Sababu ni jasusi yule mtu alivyonikata huu mkono ni kama yeye si mtu mzuri. Yeye anaona huu ni mfupa wa mbuzi ama ni mfupa wa mnyama.
Ndio, ndio, ndio.
Mimi ni binadamu, lakini inshallah biidhnillah, na vile naswali damu yangu haiendi bure.
Allah atakulipia.
Kwa uwezo wa Allah. Naona sasa hivyo ndo ilikuwa. Naona ndo nikashikilia mkono wangu nikaenda mpaka kwa General, ndo nikapata usaidizi wa hospitali.
Sasa hivi unaendelea na matibabu, sio?
Sasa naendelea na matibabu alhamdulillah, nashukuru Allah. Kama unavyoona kidonda hichi, kipande cha mkono nilimpa ustadhi wangu akipeleke mtaani huko akizike katika makaburi yetu ya mtaani.
Na kipande cha mkono umekizika. Naam, naam.
Unaona? Sababu kama wale wazazi wa marehemu wangenisikiliza, hili jambo lisingetokea huku town, tungekuwa tumelimaliza kule kule Bamburi kwenye makaburi yetu kule, tungekuwa tumemstiri ndugu yetu kule, na isingetokea hii mambo, na pia hawa vijana Majengo wasingekuwa wamefika kule Bamburi.
Naam. Ndio.
Tungekuwa tumemaliza hii shughuli kule kule Bamburi vizuri fi sabilillah, kama vile Allah mwenyewe alikuwa yataka.
Ndio, ndio.
Unaona, hii ilikuwa imepangwa na Allah.
Hii imepangwa tu na Mwenyezi Mungu, ni mipango. Mwenyezi Mungu atakulipia brother.
Alafu hii ni kisasi chao cha watoto wa Majengo na watoto wa Kitaruni hapo.
Naam. Okay.
Sisi watoto wa Bamburi hatujui vitu vyao.
Ndio.
Wasinisingizie mimi ni mwizi. Mimi si mwizi, alhamdulillah, nashukuru Allah, kile kidogo ninachopata namshukuru Mwenyezi Mungu. Na angalia familia yangu. Na hata akisema mimi ni mwizi, niko mpaka na stage yangu ya boda huko Bamburi.
Ndio.
Shamani yangu wanijua, watu wote wananijua mimi vile ninavyofanya kazi.
Wote wakujua.
Unaona? Alhamdulillah, kidogo ninachopata nashukuru.
Ndio.
Ndio hivyo, hiyo ndo habari ilikuwa.
Okay, inshallah. Sasa ndugu zangu, nyote ambao mmesikia, hata mimi pia nilisikia kwamba mmoja mwizi amekatwa mkono, ushaona? Baada ya sister kunitafuta kunipigia simu nikasema bora nije hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo huyu ni ndugu yangu kama nilivyoanza kuintroduce hii video. Tumelelewa pamoja kabisa, yani Mwembe Tayari Timboni.
Kabisa.
Kwa hiyo ndugu zangu nyote mliofikiwa kwamba wale walio attach videos, zile video mbili, video ya Majengo wale jamaa wanampokonya yule mama na tuktuk na Honda, na video nyingine ambayo ilikuwa kwa Barka pale wakagongwa wale.
Mama, hiyo ni video ya uongo.
Kwa hivyo huyu alikuwa kwa hausiki kabisa.
Hausi katika hizo video.
Huyu hayuko kabisa na
Na wakitaka video zenyewe tuweza tukatafuta pia video zile za tukikata kutoka kule Memon, kukata na hiyo njia kama tuenda Bamburi.
naam, naam. Hiyo itafanywa na polisi, hiyo itafanywa. Naam, naam.
CCTV ziko pale, tuweza tukafuatilia wakaona kama sisi tuliiba, lakini hatukuiba.
CCTV.
Sisi tulikuwa tunaona wapita njia tu.
Ndio, ndio.
Tupite njia tuende zetu Bamburi, tukale chakula, kila mtu ashughulikie shughuli yake.
Inshallah brother, Mwenyezi Mungu atakulipia.
Inshallah.
Damu hii ni damu hii imemwagika brother, wamekufanya kilema, Watakulipia kama tadinu tudani tu, ushaona?
Kwa uwezo wa Allah. Kabisa, Kabisa.
Inshallah na sisi tutazidi kukuombea Mungu na tutazidi kukufuatilizia inshallah.
Mimi silipizi kisasi, ila ni kumwombea Mwenyezi Mungu tu, nasema Allah atamlipia.
Naam. Inshallah, inshallah.
Allah bihakamil hakimin.
Kabisa kabisa.
Mwenyezi Mungu ndo anajua mahukumu yake. Unaona?
Kabisa.
Atatuhukumu kwa lile jambo letu tuliokuwa tumefanya ama hatukufanya, yeye ndio yajua Allah.
Basi.
Hakuna mwingine.
Basi inshallah.
Hao ni waongo na wanajaribu kuzua mambo na hizo
Kabisa.
Wanajaribu kufunika mambo yao yale waliofanya.
picha na hizo kamera si zetu. Hizo kamera wamejaribu kuzichukua vipande kwa vipande wakaunganisha.
Ndio. Wakaunganisha.
Hiyo siku mimi nilikuwa nimevaa fulana ya black, nimevaa fulana black na suruali nimevaa gold, jeans ya gold, na chini nimevaa jeans ya nini na nimefunga arafati ya kichwa.
Naam.
Sasa huyo dereva anayeendesha hiyo pikipiki ilikuwa si mimi huyo mwenye anaendesha hiyo pikipiki katika hiyo video.
Ndio.
Hiyo ni video wamezisambaza kukava mambo yao, wamefanya ubaya mbaya sana, na sisi hatuna ugraji na wao kwa sababu sisi hatuna
Video wanazisambaza kukava ubaya wao waliofanya, Uuaji.
Hamna uhusiano yoyote kabisa kabisa kabisa.
urafiki na wao, wala hatuna uhusiano na wale jamaa. Wale jamani wana grudge na watoto wa Majengo na watoto wa Kitaruni.
Ndio.
Majengo vice Kitaruni.
Naam.
Lakini sisi watoto wa Bamburi sisi hatujui hizo mambo.
Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu atakulipia brother.
Lakini Allah yuko na mimi inshallah.
Kabisa kabisa. Sasa ndugu zangu, kama mlivyosikia, mimi nimekuja kwa mguu mwenyewe hapa Coast General, niko Coast General hapa. Ushaona? Nimekuja baada ya kusikia kwamba sio yeye, nimekuja kuja kumsafisha jina lake. Huyu ni ndugu yangu, ni kijana ambao anashughulika, ni bodaboda umesema, si ndio?
Bodaboda Bamburi stage.
Kama alivyojieleza pale Stage anajulikana.
Na watu wote wananijua pale Bamburi stage. Jina lingine mimi naitwa Dia Mama.
Dia Mama.
Hiyo ni jina la pikipiki.
Okay.
Ndio ipo naitwa mimi.
Inshallah ndugu zangu, nafikiri mmesikia, ashajieleza. Inshallah Mwenyezi Mungu atamlipia. Inshallah Mwenyezi Mungu atamlipia kwa uwezo wa Allah na dua zenu kwa wingi, inshallah arikave mkono wake huo.
Usiamini hizo video, ni video za uongo na wanatusingizia vitu vilivyokuwa tujafanya sisi.
kabisa, Ishaeleweka hiyo brother.
Wao ndo ni wabaya, wao ndo wamesababisha haya mambo.
Naam. Ndio.
Unaona?
Inshallah Mwenyezi Mungu atakulipia.
Na niko na watoto na niko na familia.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika riziki yako pia.
Uwezo wa Allah.
Hii ni kadari yake brother. Okay, shukran.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.